I'm going to issue the statement coming out of this meeting. Deliberations
Ni kama kitaumana, wallahi ni kama kitaumana. Hii hakuna kubembeleza. Ni kama hawa jamaa kusikizana venye inafaa. Ni kama hakuingia kwa mbocho venye inafaa. Acha tusikize wa mzae. Mzae wetu acha msikize. Mzae tumsikize vizuri.
Of Azimio leadership since last Sunday. This has been a meeting of Azimio leadership to deliberate further on the development since last Sunday. The meeting reiterated our commitment to the envisaged dialogue between the parties. It further reiterated our determination to see all our core issues on the table as follows.
Huh?
One, addressing the cost of living.
So that means address the cost of living. Wamekataa ama bado you are under negotiation? Okay, tuendelee. Pole pole tu mzae. Mzae tunakupeleka joy, mzae nakupeleka pole pole. Speed ni pole pole. Yaani pole pole na kambio kidogo kidogo. Kaona kanya kanini ngoma.
This meeting agreed that high cost of living is urgent and can't wait.
Okay. That is good.
Two, audit of the servers.
That is not my opinion.
This meeting agreed that auditing the 2022 election servers is necessary and urgent. And here we add that we require forensic audit by experts. Three, reform and reconstitution of the IEBC.
Okay.
This meeting agreed that electoral reforms are urgent and necessary
Hapo ulipigwa chenga mzae. Hapo chenga ulipigwa ile hakuna wana mzae. Hapo umepigwa chenga mzae. Mzae umepigwa chenga. Lakini kubariki vitu zingine mazee. It's out of the bone man nigga. Live like a nigga, don't live like a fucking man.
For future elections. Four, fidelity to the letter and spirit of multi-party democracy in Parliament.
Four.
That members of Parliament who want to cross the aisle need to go back and seek the mandate of the electorate. It is the resolution of this meeting that a purely parliamentary process will not serve the intended ends.
Thank you.
Our suggestion is to have a conversation at the
Our suggestion is to have a conversation where unga itarudi ikiwa 100. That is our suggestion, not what you are ending to.
National level through a process akin to the 2008 National Accord. To this end, the coalition proposes a team drawn from its rank both in Parliament and outside Bunge. We emphasize that all the issues we have laid out in public carry equal weight to us, although high cost of living must be addressed urgently. In this regard, we resolved that the regime must take immediate steps to bring back the cost of unga to Kenya shillings 100 as at the time of the election.
Thank you.
We further resolved
Thank you, Mzai. That is the point. That is the point number one. Not point number three. You know? Point number one ni unga. Lakini zikiwa ni unga ile unga yako yako. Ukirusha mbosho unatoka mbio kama unajua hiyo time ya Uhuru tulicheza mzai. Ati nini? Hapo time ya Uhuru tulicheza, lakini ndio usicheze. Kaa ngumu, kaa nganga kama makende ngumu. Acha mchezo.
That Kenya Kwanza must take immediate steps to lower the costs of fuel and put a freeze on the
Thank you. Hapo you talk, you talk, you talk, you talk. Hapo umeongea bwana. Nakusupport sana. I like that. Twende sana.
Recent increase in the cost of electricity. These are not matters for a committee.
Hapo kuja vizuri.
There are things that the government just need to take a decision and implement.
Thank you.
Further, we have resolved that the state must immediately take up the cost or waive all medical bills of victims of police brutality, including journalists, and the last expense costs of those who lost their lives.
Notice of living.
Today I went to the hospital, both Kenyatta Hospital and Mbagathi Hospital, and I saw at first hand the police brutality. People who are unarmed and shot by the police on their groins, some in their stomachs, suffering at the hospitals. I know of a number of journalists who also were attacked and who are still hospitalized. And this is why what we are
Lakini mzae, kwa sababu nakuuliza manzi. Yenyewe hii maandamano yako unafanyanga bana. Si unakuja hata yenyewe unafanya maandamano, unakuja na unga bana. Unapea watu kila mtu unga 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 unga. Sasa unawaongelesha. Sasa unakuja na maandamano. Sasa sisi tunanyang'anywa. Kazi yetu ni kukimbiza tu wezi huku na kuwapiga marungu. Sasa hiyo what a shit man. What a shit. Wewe kuja na maunga, unakuja na lori kama tano, unakuja kama kibla. Nasema kila mtu pange laini. Kila mtu unga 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 unga. Sasa unaanza kuongelesha watu. Sasa manyang'au, maumbo malaya wametoka huko ndani wakuje waanze baba baba, jioni wanaenda kula njaa. Sasa this is fucking shit man. You should deal with this shit. Unakuja na unga mzaa, unajenga watu maunga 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 maunga, unasema ni sawa, njaa iko, lakini nimewaita mkutano kama venye Kaboko anasemaga, nimewaita mkutano, mkutano ni yangu na ni lazima nikiwaita mkutano yangu lazima niwapikie. Kwa hivyo kila mtu chukua 200 200, 300 300. Hivyo ndio Kaboko anasemaga. Kwa hivyo hata wewe mzaa unafaa usema hivi, nimewaita mkutano, nimewaita kwenye maandamano yangu, nataka kila mtu apatie unga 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 unga, ndio tupate nguvu ya kuandamana. Sasa mimi naandamana nikiwa njaa. What fuck shit man. You should give us man. You should follow the procedure bana. Si tunatumiza hapa, ukitoka hapa tunajua kama tumepigwa marungu hapa, tunajua tumenyang'anywa masimu. What is a shit man. You should focus with that nonsense shit. So fucker.
Saying it's a practice that must end. We have seen too much brutality since this Inspector General, Mr. Koome, took charge. It is even worse than the worst days of dictatorship in this country. Finally, we assure our people and Kenyans that our eyes are firmly on the ball and reiterate that we shall go back to the people at the earliest sign of lack of seriousness by the other side. In other words, if the other side is not serious, we will go back to our people and continue. End of statement.
Unasikia wazito, should go back to the people. Lakini mzae acha kwambie ukuje kuja na unga. Kuja na unga bana. Sio kuja na umalaya na hawa jamaa hapa hivi ambao hivi wana wa kitu. Kuja na unga tupatie unga moja moja moja. Tunaona hapa hivi wanatusupport. Sasa ukikuja bila moja tukipigwa marungu huku pigwa tear gas. Oya heri upigwe tear gas lakini unga uko nayo. Si ndio? Ukuja na unga lori kama tatu hivi unasema oya oya. Kila mtu anachangamka na unga unga yake yake bwana. Alafu sasa tunaanza sasa kuandamana. Wallahi billahi tunaandamana hii Kenya hadi wastuke. Tupatie unga kila mtu unga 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 bas. Tupate ground. Tunatupata kwenye ground bwana. Changamka mzae. Wewe you are billionaire man. Kwani ukitumia bilioni kama 5 na uko na bilioni kama 50 utasota. Tumia kama bilioni kama 5 ushibishe Kenya mzima bwana. You are the man man nigga. You are the man man. You look fine man. You look fine, thank you.
Don't be like that. Just take the moment, man. Shughulika ni maneno bana mzae. Mzae shughulika bana. Kuja na unga bana, wale wazima wote. Kwanza tukishiba tu hivi, tunajaza sasa matumbo kwa barabara. Wallahi hata hakuna kazi inaweza pita. Tukijaza matumbo basi. Sasa ukikuja kwa maandamano, ni sawa. Mimi sina pesa ya kupatia mtoto wangu, sawa. Lazima niende nitafute kazi. Na nikitafuta kazi napatana na mandugu wengine hata wao wanatafuta. Wananipiga ngeta. Sasa what the fuck shit, man. Hapo hakuna no resolution hapo. Kuja na unga kwanza wewe mwenyewe. You are billionaire, more than billionaire. Chenga chenga game yako mzae. Mzae chenga bana. Acha zogo bana. Ahu. Acha zogo.
Thank you.
Thank you.
Yes.